Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover, na ukikuja Jumanne na Jumatano tuko na huduma kuanzia saa 1 mpaka saa 8. Jumapili kuja mapema na Mungu anaenda kutenda makubwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuletee neno la Bwana. Inasema ya kwamba Mungu anaenda kukubariki kupitia kile umeshika na mkono wako, na neno la Bwana anaenda kukubariki katika jina la Yesu Kristo.
Musa akaulizwa umeshika nini?
Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose,
Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose,
umeshika nini mkononi mwako?
umeshika nini mkononi mwako?
Mose akamwambia, nimeshika fimbo.
Mose akamwambia, nimeshika fimbo.
Mstari wa 3, Mwenyezi Mungu akamwambia itupe chini.
Akamwambia itupe chini. Akaitupa. Sema amen.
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 Kuitupa chini.
Mose akaitupa fimbo chini
Musa akatupa fimbo chini.
chini.
Haleluya. Kuna mambo mengine unahitaji weke chini ndio utukufu wa Mungu uonekane.
Amen. Mm. Yes.
Kuna mambo Mungu anataka uashirie ndio Mungu apate nafasi.
Yes. Ndio.
Kuna mambo unataka uashirie ndio Mungu afanye miujiza.
Yes. Yes.
Akaambia weka chini.
Nayo ikageuka kuwa nyoka mkubwa.
Nawe ikageuka kuwa nyoka kubwa.
Mose akakimbia.
Ngoja kwanza. Nakwambia kama ni siku hizi tuko mwaka hii ambaye tuko Kenya, ufanye muujiza. Mimi kwa mfano saa hizi niambie Mungu badilisha hii mti iwe nyoka, nakwambia hii watu wote watatoroka kanisa, watasema huyo mtu ni ya shetani.
Ni muganga.
Karomanzira
Mtasema hivyo? Tuongee ukweli, tusiongee vile tunataka kufurahisha. Nifanye muujiza nyoka itoke. Hata Biblia inasema wakati Musa aliweka mti chini ikawa nyoka. Biblia inasema hapo chini Musa alichukua bio.
alitokelezea.
Alitoroka. Maandiko inasema alitoroka bio. Alichomoka.
Hey.
Wewe uone ulikuwa na mti imekuwa nyoka, utangojea.
Hey. Hey.
Hebu soma hapo usikie.
Mstari wa 3, Mwenyezi Mungu akamwambia itupe chini.
Akamwambia itupe chini.
Naye Mose akaitupa fimbo chini,
Naye Musa akatupa fimbo chini.
nayo ikageuka kuwa nyoka mkubwa
Naye ikageuka ikawa nyoka kubwa.
kubwa. Mose akakimbia.
Yeye Musa akakimbia, akatoka mbio. Yakamute.
Kakitoa.
Akatoka kama rudisha. Musa akaambiwa nini? Wakati alipotea akatorokea baraka yake, akatorokea miujiza yake. Kuna watu wamepotelea miujiza yao. Rudia miujiza yako. Hey.
Hey.
Uliona mzee ameanza kukunywa pombe ukasema mimi sitaki mzee. Ni mambo mengine ni Mungu anafanya ndio hata wewe ukae mzuri.
Mm. Mm.
Rudia mzee wako.
Ndio.
Mwambie rudia mzee wako.
Rudia mzee wewe.
Mrudie, mwambie rudia bibi yako.
Rudia
Rudia bibi yako.
Unajua wengine wametuma mabibi zao wanasema ni wakali sana.
bibi yako. Mm.
Unafikiri atakuwa mzuri kila wakati? Sasa ngapi utaomba? Si lazima awe mzuri sana. Amen.
Amen.
Si lazima awe.
So.
Mzuri.
Akuitage saa yote, sweetie I love you, sweetie honey, honey, honey. Oh, hautaomba kwa sababu utakuwa ukiona honey hautaona Mungu. Lazima saa nyingine unafinywa, unatukanwa, unasema oh ikaivahoka.
Mm. Yes. Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Musa akaacha fimbo, alafu
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Musa,
lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako ushike mkia.
nyosha mkono wako umkamate mkia.
Hey.
Sema amen.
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 Akashika mkia, alafu
Mose akanyosha mkono wake
Musa akanyosha mkono wake akakamata mkia ya nyoka.
akamkamata
Kamata.
nyoka. Nyoka akageuka tena kuwa fimbo mkononi mwake.
Nyoka akageuka akawa fimbo.
People.
Nataka nikuambie, katika hiyo usungu yako Jehova anakuja.
Yes. Yes. Ndio.
Katika hiyo kilio chako miujiza itafanyika.
Ndio. Hallelujah.
Usingoje kwenda tu mambo yende straight.
Mm.
Unajua kuna watu wanapenda kwenda kama vile tulikuwa shule tukiwa vijana, na kama hukupitia hiyo lazima utafanya ukiwa mzee.
Mm-hmm.
Kama hukufanya ile tulikuwa tunaweka matope, ile ilikuwa inaitwa teresi.
Ndere this. Ndere this. Yes.
Jorolox.
Kama hujaitembea, mnaenda mlimani, mnaweka maji, mnateremka na huku nyuma. Hata ukiwa nyumbani uone mtoto wako Anatengeneza katoto ya matope, usimuulize. Asipotengeneza atatengenezea kwa bwana yake.
Lazima upitie hiyo. Napitia hiyo.
Na hapo ndio shida inatokea.
Ndio.
Mwanaume anaoa bibi, anaona kama ni mtoto kwa nyumba. Ni kwa sababu hakupitia mambo mengine.
Hiyo ndio njia. Yes.
Kama mtoto hakuendesha gari akiwa mdogo, ile inaitwa nini, ile ya waya. Utaona mtu mkubwa kwa barabara kwa sababu hakupitia hiyo. Na ukiona mzee wako ako na utoto mwingi, saa yote anafanya kama mtoto, hakufanya akiwa mtoto.
Yes.
Usimlaumu.
Hey. Hey.
Kwani mlikuwa mnafanya hiyo?
Hey.
Mlikuwa mnafanya ingine, mnagawanya mara mbili hivi, alafu ingine inakaa kama X, ingine inakuwa mbili, mnatupa matope, mnafanya hivi hivi, mnafanya hivi.
Dafi.
Unajua hiyo?
Hey! Na bira.
Lazima tukomae. Musa akaambiwa weka fimbo. Kwa sababu alikuwa na utoto na uoga kuona nyoka, akatoka mbio.
Yes. Katoroka.
Akaambiwa na Mungu, rudi hapo Musa. Ambia mwenzako rudi kwa nyumba yako.
Rudia, rudi hapo, rudi
Rudi kwa nyumba yako.
Rudi kwa nyumba yako.
hapo. Rudi hapo hapo.
Wacha kutoka nyumba yako.
Usitoroke.
Wacha kutorokea mzee.
Usitoroke mzee.
Wacha kutorokea mama. Mambo inabadilika.
Usitoroke mama. Maũndũ nĩ mega.
Haitakaa nyoka milele. Lazima itabadilika.
Tabadilika milele. Maũndũ nĩ makwa.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nyoka ikabadilika.
Yes.
Maandiko inasema ikarudi fimbo.
Mwenyezi Mungu akamwambia,
Mwenyezi Mungu akaambia Musa,
hivyo Waisraeli watapata kuamini kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zao.
kama hakuna miujiza hauwezi ukajua Mungu. Is it true? Sio miujiza ya sarakasi. Unajua kuna miujiza ya sarakasi ile ya kudanganya.
Ndio.
Miujiza ya Mungu ni ya kutukuza Tunataka ushuhuda ya ukweli.
Mungu.
Musa akaambiwa shika fimbo.
Yes. Shika.
Wakati irudi fimbo, naona jamaa akianza kusheka, akaanza kusema ya, yes, ya.
Yes.
Unajua sasa hivi ameanza kuona, sasa hivi Beni alikuwa na baridi, akaanza kupata joto.
Yes. Oh yes.
Hallelujah. Riba kanta raba shada.
Thank you Jesus.
Sasa nimejua Mungu anakuja.
Yes.
Unajua akifanya, ameona muujiza wa kwanza, lazima muujiza wa pili utafanyika. Muujiza wa kwanza ukifanyika, wa pili utafanyika.
Rekushaka. Yes. Ndio.
Kama haukuwa na mtoto na umepata mtoto, hata nyumba utapata.
Yes.
Kama hujaolewa, utaolewa na utaenda ng'ambo.
Rekushaka. Yes.
Kama hauna kazi, utapata pesa na utafanya biashara.
Rete Ndio. Hallelujah. In the name of Jesus.
Kama hauna nyumba.
Yes. Oh yes.
Sasa Musa akaanza kuona hii kafimbo ilikuwa ya kushuka mbuzi, sasa sio kafimbo ya kawaida.
Kawaida.
Amen.
Amen.
Mungu hataki kuangalia elimu yako, anataka kuangalia imani yako.
Ndio.
Ile umeshika ndio Mungu atafanya miujiza naye.
Oh yes.
Kama uko na imani, Mungu wako anaweza, lazima atafanya.
Yes. Yes. Lazima.
Nikwambie kitu moja. Ukitaka Mungu akubariki, usimwekee mipaka.
Yes.
Usimwekee Ukiwekea Mungu mipaka, ile mipaka umemwekea ndio atatembea naye.
Mipaka.
Sema amen.
Amen.
Yeremia mlango wake wa kwanza mstari wake wa
Moja.
Wa 11 soma.
11.
Yes.
Neno la Mwenyezi Mungu lilinijia Yeremia
Neno la Mwenyezi Mungu lilimkujia Yeremia, akaniambia, unaona nini?
akaniambia, unaona nini?
Musa alianza kuona mbuzi, hakuona kule Mungu anamtuma. Alikuwa anaona ameshika fimbo, hakuwa anaona miujiza.
Yes. Ndio.
Wakati alianza kuona miujiza, macho ikafunguka.
Ndio.
Nataka nikuambie leo, hata kama hujaolewa, wacha kukaa kama mtu hajaolewa, anza kutembea kama mtu ameolewa.
Ndio. Yes.
Tikwerekania. Unajiangusha saa yote.
Achana na hiyo.
Hata kama mifupa iliharibika, tembea mzuri tafadhali kidogo.
Mosmos.
Amen. Na fimbo ya miujiza lazima itafanyika.
Yes. Iende kwako.
Lazima miujiza itafanyika.
Ndio.
Hallelujah.
Shetani apende asipende, kile ambacho kinatupinga lazima leo kitaondoka.
Ndio. Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Lazima kitaondoka.
Hallelujah. In the name of Jesus. Ishara.
Nataka kusema leo, washaka kuona kushindwa, anza kuona miujiza ikifanyika.
Yes.
Anza kuona ukitembea
Ndio.
Hallelujah.
kama mfalme, mtoto ya mfalme.
Ndio.
Kingly anointing. Musa akaona muujiza imefanyika, akaambiwa na Mungu hiyo haijatosha. Soma ya pili.
Bado.
Tena Mwenyezi Mungu akamwambia Musa,
Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, akaona Musa hajapata imani ya kutosha, anataka muujiza wa pili.
ingiza mkono wako kifuani mwako.
Ingiza mkono kifuani mwako. Akaingiza, Akaweka ndani kama kawaida. Unajua umezoea kuweka, akaweka. Musa kutoa alistuka. Soma.
Mose akafanya hivyo, lakini alipoutoa nje, kumbe ukawa umepata ukoma.
Musa akafanya hivyo. Lakini alipotoa hivi, umekuwa na vidonda imejaa kwa mkono.
Ulikuwa mweupe kama theluji.
Sema amen. Akaweka mkono ukatoka na vidonda. Akaangalia mkono.
Jesus.
Akaanza kustuka sasa, akasema huu sio Mungu wa kawaida, ananimaliza.
Hey.
Akaanza kustuka. Akaona Mungu ni kama anataka kumaliza. Wengine wako hapa wanaona kama wanamalizwa.
Mm.
Sio kumalizwa, ni miujiza inaanza.
Mm-hmm. Yes. Ndio.
Ni miujiza inaanza. Ni miujiza inaanza.
Yes. Ndio.
Ni miujiza.
Jesus.
Inaanza
Akaweka, akatoa, akakuta uko na vinonda, akastuka, akaanza kutetemeka.
Mm.
Sasa itakuwaje? What next? What next? Sasa alikuwa anajua Mungu kama hataongea tena mimi nitakufa.
Oh.
Kama hataongea tena siendi Misri, watu watakuta mimi niko na ukoma.
Nimeenda.
Mungu akamwambia hapana, Musa, rudisha mara ya pili.
Mm. Bado.
Hebu soma.
mstari wa 7.
Yes.
Kisha Mungu akamwambia,
Kisha Mungu akamwambia,
ingiza tena mkono wako kifuani mwako.
ingiza tena kifuani mwako.
Musa akaingiza mkono wake kifuani,
Musa akaingiza mkono wake mara ya pili, na alipoutoa nje
na alipoutoa nje ukarudi kama kawaida.
ukarudi kama kawaida.
Hey.
Ninasema siku ya leo, mara ya kwanza hukubarikiwa, lakini mara ya pili lazima utatetewa.
Ndio. Yes.
Yes.
Mara ya kwanza ukashindwa, lakini mara ya pili lazima utabarikiwa.
Aha. Amen.
Haleluya! Mara ya kwanza ukapata kijana akakutupa.
Yes. Ndio.
Mara ya kwanza ukawashwa bila kazi, lakini mara ya pili, mara ya pili,
Yes. Ndio.
Rapa ya pili.
mara
Pili. Hey.
mara,
Ya pili.
Ya pili.
fanya mkono hivi,
Jesus.
sema mara ya kwanza mfuko hauna kitu, maisha imenikalia baya, lakini mara ya pili Mungu atakuwa amekuja, Mungu atakuwa amenibariki, Mungu atakuwa amefanya miujiza.
Mara ya kwanza mfuko haina noti. Mara ya pili mtu anakuja hapa, Mungu atanibariki. Mungu, haleluya.
Musa kutoa mkono akaona umepona.
Yes. Yes.
Ninaona mtumishi wa Bwana ndani ya kiroho, hata akiambia Mungu sitaki muujiza ingine, niko tayari kwenda, nimeona wewe utatenda, nimeona miujiza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Niko. Yes. Ndio.
Aha.
Mimi naona Musa hata hataki kungojea Mungu amefanya muujiza watatu, anamwambia Mungu that is enough, sasa nitaenda. Sasa kile Musa alifanya makosa tena, baada ya kuona miujiza alianza kuambia Mungu, unajua Mungu, mimi sijui kuongea, sijui kuongea.
Taenda.
Kuna watu hata wakiitwa appointment na wamesoma, wanaenda pale wakifanya appointment midomo inaanza kutetemeka. Wacha kutetemeka.
Tena na hiyo.
Mungu ndiye amekutuma mara ya pili.
Amen.
Ni Mungu amekutuma kwa biashara.
Amen.
Ni Mungu atakutuma Dubai.
Oh yes.
Ni Mungu atakutuma China. Ni Mungu atakutuma kwenyu.
Ndio. Yes.
Mara ya kwanza walikuweka vinonda, lakini mara ya pili watakuona ukitendea miujiza.
Yes. Ndio. Yes.
Mara ya kwanza ulitembea miguu, lakini mara ya pili unatembea na gari.
Ndio. Yes. Mara ya pili. Hallelujah. Mm.
Mara ya kwanza mambo ni mabaya, lakini mara ya pili ukaulizwa na kijana wa kwanza akakukataa, lakini wa pili lazima mtaoana.
Mm. Yes. Tupa. Lazima. Yes.
Angalia wengine wanaguswa na upako. Ni wale wamekataliwa. Ukiona mtu anaguswa hivyo, alikuwa ameulizwa na kijana akamkataa.
Ndio hao. Mm.
Lakini mara ya pili utaolewa.
Wa pili. Wa pili.
Mara ya pili tutakula mshere. Mara ya pili lazima magari itawekwa maua.
Yes. Ya pili. Ndio.
Mara ya pili, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mara ya kwanza ni ukoma, mara ya pili mkono imepona. Nataka niseme Mungu ako nafasi ya pili. Mara ya kwanza walikumaliza, lakini mara ya pili lazima miujiza itatendeka. Mara ya kwanza Musa alikuwa mtoto ya kawaida, lakini mara ya pili anarudi kama mfalme. Amen.
Akasema kama Mungu umeongea kile sijui dadi kuongea sijui. Akaambiwa Musa, ninakuambia hivi, wewe utakuwa kama Mungu na ndugu yako Haruni atakuwa kama nabii. Sasa kile utafanya utakuwa ukiambia Harun, juu Haruni anasikiaga vile unaongeaga. Unajua ukikuwa na mtu anajui kuongea, lazima utajua kuongea. Amen.
Amen.
Na Musa akaenda sasa. Musa akajua ni Mungu amesema. Akanyoroka mzuri. Sema haleluya.
Hallelujah.
Akaenda mzuri. Na Mungu akamwambia na wewe waambie Israeli hawataondoka mikono mitupu. Ukisoma hiyo ine ukaenda kumalizia, maandiko inasema Musa akaambiwa na Jehova, enda waambie Waisraeli hawataondoka mikono
Mikono mitupu.
Mlango wa 4 mstari wa 24.
Soma.
Akiwa bado njiani kurudi Misri,
Akiwa njiani kwenda sasa Misri. Kwa hivyo anarudi mara ya pili. Mara ya kwanza, mara ya pili, sema ninarudi kwetu na upako mpya.
arudi kwenye na upako mpya.
Ninarudi kwa hiyo biashara ya mafuta mpya. Amen.
Amen.
Ukiwa na upako usijali. Hata Daudi wakati alipakwa mafuta hakuona Saulo tena, hakuona Goliatho tena, washa kuona Goliatho.
Amen.
Hallelujah.
Miujiza yako si ya kupigana, miujiza yako ni Mungu ajitukuze
Musa mwenyewe.
Amen.
Amen.
Musa mara ya kwanza alikuwa mtoto, mara ya kwanza alikuwa kama mtu ya kawaida, lakini mara ya pili ako na fimbo na ako na ufalme.
Pili. Amen.
Akaenda pale akaambia Farao, nimekuja, nataka uachilie Waisraeli wote waondoke Misri na mali yao yote waondoke naye, waende mlimani wakaabudu Mungu wa Israeli. Farao akaambia, wewe ni nani? Musa, tunakujua mzuri, wacha kiberebere. Unajua ndivyo watu wanakuambiaga, wacha kiberebere, tumekujua hata umeokoka. Tunajua ile maombi unaomba, tunajua ile kitu hivyo unaibaka, hakuna kitu unaweza fanya. Lakini Musa akaambia Farao, I am telling you, nimetumwa by who I am.
Tukumenyete. Yes. I am. Hallelujah.
Nimetumwa na who I am.
I am.
Akamwambia Farao, nimetumwa Waisraeli waondoke.
Yes. Wakaniabudu.
Farao akaambia Musa, hakuna kitu kama hicho, na nimesema uondoke mbele yangu.
Yes.
Musa akamwambia siendi, sinajua ako na fimbo. Farao akaanza tu miujiza yake, akaanza akaita waganga wote, akaambia kujeni. Waganga wakajaa pale, akaambia fanyeni miujiza sasa ya uganga.
Yes.
Wakaanza kufanya tu uganga, nyoka zikatokea.
Yes.
Musa atetemeki. Unajua mara ya kwanza alitoroka, saa hii atoroki.
Kache. Yes.
Mwambie saa hii sitoroki, mwambie leo siendi, mwambie leo sing'oki.
Sitoroki. Siendi. Sing'oki. I'm confident.
Musa akamwambia Harun, ambia Musa leo ni leo, mwambie leo tunaenda. Farao akasema hawendi. Musa akaita waganga, wakafanya miujiza, nyoka zikatokea, zikajaa hapo. Musa amesimama katikati. Unajua ukiwa na kipawa usirige, fanya tu pole pole.
Pole pole.
Fanya tu wakafanya.
Pole pole.
Na unajua lazima shetani atagulie. Yesu akasema mwizi hukuja kuiba, kuua na kuharibu.
Yes. Na kuharibu.
Lakini baadaye inasema naye mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa waliopotea.
Amen.
Farao amefanya miujiza, tunyoka tumetokea. Musa akajua leo ni leo. I'm somebody today. I have anointing. Sijali Farao, sijali na Firauni zako, sijali na farasi zako, sijali na pinduki zako, sijali na waganga wako.
Yes.
Niko na yule aishie. Akazunguka kidogo akaambia ehe. Akaangalia tumanyoka, tunyoka tunaanza kufanya kichwa hivi, eh? Tule tunyoka twa kwenyu, ile tunyoka twa kwenyu, tukaanza kuinua kichwa hivi. Musa akamwambia umemaliza Farao? Sasa fanya vile unataka. Unajua ndivyo tunasema, fanya sasa nione, fanya. Farao anasimama mbele ya Musa, naye Musa amesimama. Anamwambia sasa nimefanya miujiza. Naye Musa akamwambia endelea tu, fanya miujiza yako. Kumaliza akamwambia now is my now is my Waganga wakonyi waambie this is my time.
Time. Time. This is my
Kuangusha hivi, ile nyoka ikatokea, ikakula tunyoka yote ya Farao.
Fara.
Leo kuna miujiza.
Yes.
Lazima Farao utapiga magoti. Ndio. Wacha hiyo kichwa gumu. Nasema leo hata ile biashara haiongeagi, leo itaongea.
Yes. Woo.
Tunasema miujiza lazima ifanye nini?
Itendeke.
Itendeke ndio watu wenye wajue.
Jua Mungu wako kama unatembea miguu.
Bila muujiza.
Hawatajua Mungu wako kama utakaa wakikuombaomba.
Hawawezi.
I am saying today, before December, nataka miujiza ya haraka ifanyike ndani ya watu wa Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Watu wengi wajue wewe ni nani.
Mtazamaji wangu, wewe uko hapo hujaokoka, rudia haya maneno nyuma yangu kama umekubali na kukiri na kinywa chako ya kwamba umeokoka. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na uniondoe kwenye kitabu cha mauti, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na kuanzia leo ninaamini damu ya Yesu Kristo imeniosha na imenitakaza na imeniweka huru katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, wewe umeokoka, enda utafute kanisa lililo karibu na wewe, mahali utaenda ambaye utabarikiwa na mahali neno la Mungu linahubiriwa kwa ukweli. Na tena ukikuja hapa kwetu Jumapili na Jumanne na Jumatano, you are welcome katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kabidhi watazamaji wangu mikononi mwako Mfalme, mahali pote walipo Jehova Mungu wa Israeli, ukanyosha mkono wako wa baraka, mkono wako wa miujiza, uko wakomboa na ukaweka huru wale wagonjwa Baba, uko waponya wale wamewekwa magerezani bila Baba, bila kosa Baba, ukaweza kuwafungua na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea nchi yetu ikapata amani zaidi yote Baba, ninaombea viongozi wetu wakaja pamoja, ili Bwana ukaweza kuleta umoja na upendo ukaweza kupatikana, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Shalom, shalom, amen.